Yangu Sema ashhadu an la ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi.
Ndio. Ashhadu an la ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi.
Kwa hayo machache, ndugu yangu, umekuwa Muislamu.
Asante.
Nitakutafsiria kwa Kiswahili alafu tukupatie jina, sawa?
Sawa.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi, hakuna mola apasaye kuabudiwa
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi, hakuna mola apasaye kuabudiwa isipokuwa Allah, na Muhammad
isipokuwa Allah, na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Yesu Isa mtoto wa Mariamu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Yesu Isa mtoto wa Mariamu.
Hawa unaona kila mmoja na kabila lake, hata wengine wako kule, kila mmoja na kabila lake, lakini dini yetu ni moja ambayo inaitwa Uislamu au unyenyekevu.
Aha. Ni kweli.
Wewe dini gani?
Mimi Mkristo.
Wewe ni Mkristo.
Ya.
Asante sana. Hivi Waislamu umewahi kuishi nao wapi?
Ndio. Mahali kunaitwa Jiro.
Jiro.
Ya.
Waislamu ni wazuri ni wabaya?
Ni nzuri. Siwezi sema ubaya wao.
Unaonaje? Kwa sababu Waislamu ni wazuri na umesikiliza mawaidha, uungane nasi uwe Muislamu, badala ya kuitwa John tukuite Yahya Kariuki, kama huyu alivyokuwa alivyoacha dini nyingine akawa Muislamu tukamuita Hassan Kariuki.
Najua hii Qur'an ni ngumu.
Sio ngumu, sio ngumu.
Eh.
Alafu mafundisho ya Uislamu na ya mababu zetu wa Kikuyu wale wa Central kule Murang'a huko waliokuwa wanaenda kuabudu katika Mugumo, mafundisho yao ni moja.
Yes.
Maana wale wazetu walikuwa ni Waislamu.
Yes.
Wakati walikuwa wanaabudu walikuwa wanaelekea wapi?
Kwa hiyo muti.
Walikuwa wanaelekea Mount Kenya.
Ya.
Na kuna kitabu kimoja aliandika Mzee Jomo Kenyatta kinaitwa Facing Mount Kenya.
Ya.
Yaani hapa ule mzee umewahi kusikia kiitwa John ama jina ya Kikristo kwa mfano?
Hapana.
Kwa nini? Jiulize. Utaenda, hiyo ni homework eh?
Eh.
Yule mzee alikuwa ni Muislamu. Sasa wazee wetu walikuwa wakiabudu wanaelekea Kirinyaga, wanasema thai thai gai thai gai wa Kirinyaga, gai ambaye gai utari mwana gai wa tene na tene, turerie mbura, tuletee mvua.
Eh. Ya.
Wakimaliza maneno inanyesha ama inyeshi?
Inanyesha.
Kwa sababu walikuwa na imani kali sana, wanaamini Mungu ni ngapi?
Mmoja.
Alafu wazee wetu wa zamani walikuwa naoa bibi zaidi ya moja, si ni kweli?
Ni kweli.
Waislamu pia wamepewa nafasi mpaka ngapi?
Nne.
Si unakuwa na mmoja tu, akiumwa pia wewe unaumwa, ama unakuwa na mpango wa kando.
Ya.
Kidume unakuwa na wangapi?
Wanne. Atakula mbili.
Si unaona ni Waislamu wale.
Eh.
Sasa unasemaje uje? Unajua ukitaka kwenda bafuni kuoga unaenda na maji, ukishaingiza maji ama kama kuna shawa ukihakikisha iko sawa, unavua nguo alafu nao.
Eh. Naoa.
Kwa hivyo ukitaka kusoma Qur'ani uingie katika dini alafu ndio ufundishwe nini?
Kuhani.
Uko tayari?
Hamukuwa mnatokea tokea, lakini saa hii mnaanza kutokea tokea.
Ndio maana tumetoka msikitini ili watu wasiende wakapotea bila kusikia Uislamu, lakini saa hizi barabarani kila sehemu tuko.
Eh. Ni kweli.
Unaonaje upumzike hapo, ufundishwe polepole, kisha baadaye utaamua, si ni kweli?
Ni kweli.
Nataka nijue majina yao kisha nirudi pale. Mpe huyu mwingine. Daniel, hebu ongea ka kidume.
Eh,
Amani ya Mungu ya kwako.
pia na
Amin. Daniel, wewe ni Muislamu?
hapana,
Ni nani?
mimi nilikuwa Mkristo lakini sasa I don't know tena,
Ulikuwa Mkristo, saa hizi umehama.
lakini mimi siamini hiyo. Hapana, mimi niko huko tu, I don't know where I am.
Hujui pali huko.
Yeah,
Unaonaje? Kwa sababu saa hii hujui, uwe Muislamu ufuate mila ya Ibrahimu. Kusilimu ni kusema hivi.
yeah.
Kwanza nyumbani ni wapi wewe?
Eh,
Kwenu ni wapi?
Mboni.
Mbooni.
Yeah, ndio.
Hapa hapa tu. Kusilimu ni kusema Ngai nomwe na Muhammad nedungata ya Ngai. Hivyo ni vigumu?
Hapana.
Uko tayari tuseme hivyo?
Yeah,
Kuliko ukae huko huko. Kwa mfano ukipatikana saa hizi umepatikana huko huko hata hujulikani uko wapi. Si unaona pahali pabaya utaingia wewe?
ndio.
Afadhali usimamie katika mila ya Nabii Ibrahim kama tulivyosikia katika maandiko. Kuwa Muislamu, tena tulazimishi mtu, maneno mazuri tu machache.
Nimeshuhudia kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja, na nashuhudia kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kuna kitu kigumu hapo?
Hapana.
Tuseme
Sasa haibaki.
sio sahihi eh? Wacha nimsalimie yule mwingine, ukiendelea kutafakari. Najua ni kuamua sometimes inakuwa ngumu. Hata mimi nilichukua miezi 6. Nasema leo nitasilimu, lakini napiga mahesabu, nasema kuna kitu bado sijakuwa sure, nasema kesho narudi, hivyo hivyo, lakini mwisho nikaamua. Brother, amani ya Mungu iwe kwako.
Ndio. Na iwe nawe pia.
Amin. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Harrison Mbonde Mutisi.
Harrison. Wewe ni Muislamu?
Mkristo.
Ni Mkristo. Karibu sana, maana mkutano huu ni wa watu wote, ni mkutano wa amani, mkutano wa upendo, ni mkutano ambao unalindia watu heshima zao. Hapa hakuna kutukana mtu au dini yake, sawa eh?
Sawa.
Ujisikie uko home. Hawa Waislamu ni ndugu zako katika ubinadamu, imani tu ndio tumetofautiana. Sisi sote ni Wakenya, alafu Kenya sinataka watu waishi kwa umoja, wapendane.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu nchi bila amani hatuwezi kuendelea. Amani ndio uti wa mgongo wa maendeleo yote.
Ndio.
Kama hakuna amani hapa, tunaweza weka hata mkutano hapo barabarani.
Haiwezekani.
Mara ukija kuweka speaker hapo usikie eh? Ndio utajua yule mwalimu huyu tena anaambia huyu huyu. Ndio utajua siku hiyo. Kwa hivyo amani ni muhimu, tuweze kulinda amani popote pale mtu alipo.
Ndugu yangu unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Alex.
Alex.
Yeah.
Mimi naitwa Ali na mimi ni Muislamu.
Mimi ni Alex na ni Mkristo.
Na wewe? We ni Alex na we ni Mkristo.
Ndivyo.
Una swali ya kuuliza Waislamu?
Nina maswali mawili.
Uliza.
La kwanza kabisa, ningependa kujua kwa nini ukiingia msikitini Waislamu wanaume hawaswali pamoja na wanawake.
Oh.
Yeah, nataka
Kwa nini Waislamu wanaume na Waislamu wanawake wasichanganyikane wakasali pamoja?
yeah.
Ni hivyo?
Ndivyo.
Oh. Ya pili uliza.
Swali la pili, hiyo ni kwa upande wa mapenzi sasa. In case Mkristo kama kwa mfano mimi nipende msichana wa Kiislamu, kwa nini nikitaka kumwoa lazima niambiwe nisilimu?
Lazima usilimu.
Ndivyo.
Kwa nini wewe Mkristo ukitaka kuoa msichana wa Kiislamu unaambiwa lazima usilimu?
Ndivyo. Ndivyo.
Swali yako ni haya mawili.
Hayo mawili.
Utajibiwa saa hii. Sawa ndugu yangu.
Ndivyo.
Ustadh Muhammad Yarif, karibu sana. Kwa nini nyinyi Waislamu watu wakitaka kuoa wasichana wenu mnawalazimisha wasilimu? Na kwa nini nyinyi Waislamu katika msikiti msichanganyikane na wanawake mkaabudu pamoja? Hiyo ni swali mbili. Karibu Ustadh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi kan wa huwa ala makan qabla khalqi almakan lam yataghayyar amma kana alima ma kana wa alima ma yakunu wa alima ma sayakunu law kana kayfa kana yakun. Wa ashhadu anna sayyidina wa nabiyyana wa muallimana Muhammadan rasulullah wa ba'd. Naam, kwa majina naitwa Muhammad. Hebu aliyeuliza swali kwa wapi? Alafu chairman wangu kidogo unanipatia swali ya watu waliooa. Nitajibu tu lakini. Habari yako kakangu?
Nzuri sana, sijui.
Unataka tuanze na mapenzi ama ya kuswali?
Yoyote ile itafaa.
Acha nianze vile ulivyoanza wewe.
Tuwajibu sisi wenyewe walimu, mwingine akijibu, mwingine naye anakuja anachukua, sababu ni dakika 5 5 na matata, kila mtu dakika 5, sawa?
Kwa nini sisi Waislamu tusichanganyikani na madada zetu? Sawa eh?
Ndivyo.
Eh, sawa.
Kwanza nitaanza na logic kisha niende kwenye maandiko, sawa?
Sawa sawa.
Kwanza, jambo la kwanza, msichana, mwanamme tunachukua kama terminal.
Acha nikae hapa.
Ushaona terminal ya betri ya gari?
Ndivyo.
Kuna positive na negative, sawa eh?
Ndivyo.
Ukishachukua waya uweke moja kwa positive na nyingine kwa negative, kutafanyikaje?
Hapo kutakuwa na reaction pia.
Kutawaka moto eh?
Ndivyo.
Ndio maana kule kanisani wanachanganyika kidogo kidogo, wanasikia kwaya wanasema moto umewaka leo, au sio?
Kwa kuwa positive na negative ikishikana lazima kuna moto. Na mwanaume ni yule yule na mwanamke ni yule yule, au sio?
Ndivyo.
Pale ni nyumba ya Mungu wako ibada, na mambo mengine yakikudistract akili na wewe uachane na ibada ufikirie mambo mengine, utakuwa tena hamwabudu Mungu. Umeona eh? Hiyo ni logic ya kwanza, kuweza kuweka akili zako kufikia kwa Mungu. Isiwe akili yako unakaa wewe John kwenye kiti, akili kumbe inafikiria Jacqueline. Wewe unashindwa da na Jacqueline leo ni jana nilimpata akiwa hivi hivi na leo ameng'ara vipi? Umenielewa? Hiyo ni ya kwanza. Ya pili 12:13 Zakaria.
Kitabu ni cha Biblia inasema 12:13.
Safiri.
Kwa wenye kuandika maandiko ya Biblia inasema hivi: na jamaa ya nyumba ya Themeni peke yao
Aha. Naam. Mungu anawaambia watu wake, jamaa ya nyumba ya Themeni wakiabudu wakae peke yao na wanawake waabudu peke yao.
na wake zao peke yao, na jamaa ya nyumba ya Lawi peke yao
Jamaa ya nyumba ya Lawi ambaye ametoka Musa peke yao na wake zao wakaabudu peke yao.
na wake zao peke yao, jamaa ya nyumba ya Shemeni peke yao
Jamaa ya nyumba ya Shemeli wakaombe peke yao na wake zao peke yao.
na wake zao peke yao, na jamaa zote zilizosalia peke yao
Na jamaa zote zilizosalia mpaka duniani hapa, Wasomali, Wakamba, Wakikuyu, Wajaluo wote kila jamaa ataabudu peke yake
peke yao na wake zao peke yao.
na wake wetu waende peke yao. Mpe maiki.
Anayo.
Umeona mpangilio wa Mungu eh?
Nimesikia.
Kwa hivyo Mungu anataka wanaume peke yao na wanawake, hakuna kuchanganyika kama maharagwe na githeri.
Peke yao. Ayo.
Umenielewa eh? Swali la kwanza tumemaliza.
Kwa hivyo tuseme sasa, kwa mfano Wakristo vile huwa tunaabudu kanisani tukichanganyikana ni makosa.
Mmekosea kidogo, sio sana. Kwanza mmekubali kwenda kuabudu, mmefikiria kwamba kuna Mungu, hapo tumewapongeza. Kwanza mtu kujua kwanza kuna Mungu, kwanza tunampongeza. Kwa sababu gani? Kuna mtu duniani hajui Mungu yupo, anakataa, anasema hakuna Mungu, kila kitu imekuja by nature. Umeelewa? Lakini Wakristo kwanza wanajua Mungu yupo. Tatizo yao hawajui kumwabudu Mungu. 3:4-7 kitabu cha Ayubu au vipi? Yakobo 3:7 kama sijakosea.
Kitabu ni cha Yakobo 3 mstari wake ni wa 7.
Mwaomba lakini mwaomba vibaya nafikiri.
No. 3:7.
Ngapi ngapi?
Acha nifike niangalie kama ni hiyo hiyo.
Yakobo 4:3 angalia.
4:6.
4:6.
Yakobo 4:6 nafikiri.
Yakobo 4:6 inasema hivi. Kitabu ni cha Yakobo 4 mstari wa 6. Lakini hatujali sisi neema iliyozidi.
Angalia tatu, angalia tatu.
Nenda tatu, nenda tatu hapo hapo.
4:3. 4:3 inasema hata mwaomba.
Hiyo kabisa, rudia.
Hata mwaomba.
Hata mwaomba Wala Mungu hakubali dua yenu.
wala hampati.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu vibaya.
mnaomba Mnaomba vibaya. Mpe maiki. Unaona? Wakristo wanaomba lakini wanaomba aje? Kumbe kuomba wao vibaya, wanachanganya wanaume na nani? Wakitakiwa kuomba vizuri lazima wa separate wanawake na wa separate nani?
Wanaume.
Hapo vipi?
Hapo nimekuelewa.
Umenielewa? Swali la pili. Kwa nini mwanamke Mkristo akimpenda msichana wa Kiislamu lazima mwanamume wa Kikristo anaambiwa asilimu, au sio?
Ndivyo.
Asante sana. Mimi nataka nikupatie mfano. Mfano, wewe Mkristo umempenda msichana Muislamu, sawa?
Ndivyo.
Mkapendana.
Ndivyo.
Na desturi ya Wakristo wakienda kufunga ndoa wanaenda kanisani, au sio?
Ni kweli.
Na desturi ya Waislamu wakifunga ndoa wanaenda msikitini, au sio?
Ndivyo.
Sasa nyinyi wawili mmependana, mtafungia wapi ndoa?
Yafaa tufungie kanisani kwa sababu
Utafungiaje kanisani wakati yeye Muislamu?
Lakini mimi ndio mume, na hata kitabu cha Biblia chasemaje? Mume ndio kichwa. Kwa hivyo yeye yafaa anifuate mimi.
Lakini Mungu anasema amewaleta watu wapendanao waweze kuomba katika nyumba aliyotaka Mungu, au sio?
Ndivyo.
Na nyumba kati ya nyumba katika dunia alizotaka Mungu watu waombe, kati ya kanisa na msikiti ni upi?
Ni msikiti.
Asante. Kumbe nyumba ya Mungu aliyotaka Mungu watu waombe ndani ni msikiti, na we Mkristo msichana Muislamu. Kwa hivyo ndoa inafaa kuwa wapi?
Msikitini.
Kama ndoa inafaa kuwa msikitini, wewe unafaa kuwa nani? Umeona eh? Hiyo ndio sababu tunakuambia muwe Waislamu. Hapo vipi?
Hapo bado haikanipiga chenga.
Aha.
Wapi umepigwa chenga? Nirudie.
Wajua wamepigwa chenga kwa sababu gani?
Wacha nirudie kidogo eh. Mfano, aliyetumba sote Wakristo na Waislamu nani?
Mwenyezi Mungu.
Na Mungu amesema duniani ameleta nyumba yake watu wamwabudu nani?
Yeye.
Na akasema nyumba yake ya ibada na haifaa kuabudiwa Mungu duniani inaitwaje?
Msikiti.
Na wewe kama unamwabudu Mungu lazima uende wapi?
Msikitini.
Na unapomwona mtu kaenda msikitini utajua dini gani?
Muislamu.
Kumbe Mungu anataka uwe nani?
Muislamu.
Kwa hivyo ukitaka kumwoa msichana wa Kiislamu lazima uwe nani?
Nachukua kidogo kidogo, nasema mwalimu wakati tunachukua sisi wenyewe. Nitakuchukua wewe dakika 3.
Sasa hiyo ndio shida hapo, kuna shida.
Naye amepewa maswali mawili.
Hapo ndio shida unaweka mwenyewe, kwa sababu Mungu hajaweka shida.
Sasa akimaliza, kwa sababu mimi ndio naenda kujibu, kuja nawe chukua.
Wewe ndio unataka kuweka shida. Kwa sababu gani? Ushakubali nyumba ya Mungu msikitini, dini ya Mungu msikitini, lakini wewe unataka Ukristo. Umeelewa?
Nakuelewa?
Hapo usilete kizuizi kabisa. Kwa sababu gani? Wewe kama mtu mzima ushaona ukweli kwa sehemu fulani, unatakiwa kuifuata. Kila siku anayekataa ukweli ni shetani. Ndio maana Bwana Yesu anasema shetani kila siku yuko katika uongo, hataki ukweli. Wewe unatakiwa kufuata ni kutumia ukweli, ukweli utakuweka huru. Umeelewa eh? Kama ushakubali nyumba ya Mungu msikitini, kanisani nyumba ya nani?
Hapo.
Hapo ijibiki eh?
Maana mimi najua kanisa pia ni nyumba ya Mungu.
Wapi umesoma hiyo?
Vile Wakristo tunavyoamini.
Wakristo mnaamini nyumba ya Mungu kanisani, wala hakuna shida. Na watu wengi wako na imani tofauti. Hata baniani ukimuuliza Mungu nani, atakwambia ng'ombe. Lakini mimi nikikuuliza Mungu, ng'ombe ni Mungu?
Haya.
Wewe si ukiona nyama ya ng'ombe unatandika tu.
Ndivyo.
Kwa hivyo unakula Mungu wa mwingine. Kwa
Nakula manake najua si Mungu.
na sisi vile vile tunajua unaamini hivyo, lakini sivyo. Kwa sababu gani? Lazima mambo kama ni ya ukweli yawe katika maandiko, au sio?
Ni kweli.
Kama ni nyumba ya Mungu lazima ipatikane nyumba ya kanisa, maana yake nyumba ya Mungu. Kama vile Qur'ani ishasema misikiti yote ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Lakini hakuna kitabu chochote duniani imeshawahi sema kanisa ni nyumba ya Mungu. Pengine kesho ulipe standard waandike kwenye gazeti. Hakuna. Umenipata eh?
Nakupata.
Mpaka hapo unasemaje?
Nimeridhika.
Umeridhika eh? Vipi unasemaje nikukaribisha katika Uislamu?
Nipe muda nitakuja nchi.
Lini?
Haijalishi mwenzako amesema alimaliza miezi 6 na akaja.
Aha. Naona nataka kumaliza kama yeye sita.
Hapo sina uhakika, lakini nitafikiria sana.
Asema insha Allah.
Inshallah.
Haya, mpe huyo. Mwenyekiti. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakallahu khairan, umemjibu ndugu yetu vizuri na mpaka akaridhika. Haya, mpe mic huyo mwingine.
Na wewe chukua hii kidogo.
Mimi kwa upande wangu nafikiri sina swali. Maswali ambayo ningependa kuuliza huyu ndugu yangu ashauliza.
Kwa hivyo uko tayari kusilimu?
Niko tayari.
Uko tayari eh?
Ndio.
Mashaallah. Kuna mtu amekulazimisha?
Hapana.
Au umependa tu wewe mwenyewe, sawa?
Yeah.
Na hakuna mtu amekwambia ukisilimu basi utachotewa kidogo?
Hakuna.
Na hakuna msichana Kiislamu ukapenda akakwambia basi wewe mpaka usilimu?
Hapana.
Kwa hiari yako tu.
Kwa hiari yangu mwenyewe.
Kusilimu ni maneno mawili, sawa?
Ndio.
Unasema Mungu moja na Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, sawa?
Sawa.
Walimu, acha nichukue hii alafu niwachukulie swali. Utasema nyuma yangu eh?
Ndio.
Sema ashhadu an la ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi.
Ashhadu an la ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi.
Kwa haya machache ndugu yangu, umekuwa Muislamu.
Asante.
Nitakutafsiria kwa Kiswahili alafu tukupatie jina, sawa?
Sawa.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi, hakuna mola apasaye kuabudiwa
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi, hakuna mola apasaye kuabudiwa isipokuwa Allah, na Muhammad
isipokuwa Allah na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Yesu Isa mtoto wa Mariamu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Yesu Isa mtoto wa Mariamu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu.
Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu.
Kwa hayo machache umekuwa Muislamu ndugu yangu. Ungependa jina gani ya Kiislamu?
Rashid.
Rashid. Allahu Akbar. Rashid. Na jina ya nyumbani unaitwa nani?
Naitwa Mbondo.
Bondo.
Mimi ni Mkamba.
Wewe ni Mkamba? Oh. Basi kuanzia leo utaitwa Rashid Bondo, na karibu katika Uislamu. Usiangalie vitendo vya Waislamu, angalia Uislamu inakuamrisha nini. Sawa ndugu yangu?
Ndio.
Elimu utapata, na Uislamu ni kusoma. Unasoma, unamjua Mungu wako na namna ya kumwabudu Mungu wako. Sawa ndugu yangu?
Sawa.
Karibu sana Rashidi katika Uislamu. Haya, kuja kaa hapo. Haya, peana mic kwa mwingine. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe ndugu yangu.
Hiyo pia nawe.
Mimi naitwa Ali na mimi ni Muislamu. Na wewe?
Mimi naitwa John Kariuki Kimani.
John Kariuki, uko na swali ya kuuliza Waislamu?
Uko na swali?
Uliza.
Naweza uliza swali. Kwa nini wasichana wa Waislamu wanajifunga kila mahali, wanabakisha tu macho?
Oh, swali nzuri.
Yeah.
Hiyo swali hatujaulizwa, lakini wewe umeuliza swali nzuri. Ustadh Hassan Kariuki, kwa nini wasichana wake zenu wanajifunga funga, wanaonekana kwa macho tu, lakini wanajifunika funika kwa nini?
Yeah.
Karibu Ustadh Hassan Kariuki.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alafu mimi kwa kaida yangu, mimi hupenda kusalimia Wakristo na salamu aliyefundisha Yesu. Kwa sababu juzi Mkristo mwingine ameniuliza, mbona nyinyi mnapenda kusema salamu alaikum, salamu alaikum? Nikamwambia hiyo ni salamu za Yesu. Akashangaa, nikamtolea kwa kitabu. Sasa mimi napendaga hiyo salamu Yesu alifundisha, ndio salamu zetu Waislamu, ndio tukasema Yesu ni Muislamu mwenzetu. 20:16 ama 19. 20:19 kitabu cha Yohana.
Yohana nishafika, inasema ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale palikuwepo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi.
Ndiyo.
Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu.
Asalam wa alaikum. Kwa lugha ya Kizungu unasema peace be upon you. Kwa lugha ya Kiswahili unasema amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi. Na kwa lugha ya mama yangu ya Kikuyu unasema thayo wa Ngai uge hamwe nawe. Hiyo ndio salamu manabii wote walikuwa salimiana. Watu wote wa zamani, manabii wote walikutana. Hata watu wote wa zamani walikutana. Salamu alaikum. Amani ya Mungu iwe pamoja nawe. Na wewe pia iwe pamoja nawe. Lakini ingine salamu, ndugu zetu mnafundishwa, mnaambiwa ati Bwana asifiwe. Hiyo salamu hakuna kwa kitabu. Ama hii mnasalimiana mtaani, ate vipi? Ngota. Hakuna salamu za manabii hizo. Salamu za mtaani. Kwa hivyo mvote hiyo salamu ni mzuri. Ndugu yangu ameuliza swali mzuri. Akauliza, nyinyi Waislamu, kwa nini nyinyi wanawake wenyu wanavaa kutoka juu mpaka chini? Hata hatuwaoni bana. Akashangaa yule jamaa. Sasa Kariuki, vipi bwana?
Nzuri sana.
Hali yako? Unajua unaitwa Kariuki kama mimi.
Hali yangu ni mzuri.
Naona uko sawa, naona unashikisha kitu hapo. Sasa
Yes.
sasa nakujibu hivi. Kwanza Mungu kwanza ndani ya Korani ametuambiaje kuhusu wanawake wa Kiislamu? Msomaji,
Naam.
21:33 nafikiri ama
24 inasema hivi, 31 inasema, nawaambia Waislamu wanawake,
24:33, 31. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ama nabii wa Mungu Muhammad ambaye alikuja karne ya 6, ambaye ndio nabii alikuwa wa mwisho duniani. Ama nabii wengine unasikia wakijiita manabii ni fake tu. Ule alikuja karne ya 6 na baada ya Yesu yeye ndio alikuja na hakuja mwingine. Anasema Hivi anaambiwa na Mwenyezi Mungu, waambie wanawake wa Kiislamu wafanyaje?
Wainamishe macho yao na walinde tupu zao.
Kwanza akitembea barabarani asiwe anaenda akiangalia angalia watu, yani kuangalia angalia watu. Unajua macho naye ina taabu hiyo, usiyaone ni mchezo.
Inaendelea kusema hivi, na wala wasidhihirishe viungo vyao.
Na wala wasidhihirishe viungo vyao. Viungo vyao nikisema, unajua shetani ni hatari sana. Huu shetani unasikia kiumbe hiyo Mungu aliumba hiyo kiumbe, kitahakikisha hiyo kiumbe kinahakikisha watu wengi wameenda motoni siku ya mwisho. Kwanza shetani amepambia especially wanaume katika sehemu ambaye mwanaume akiangalia mwanamke anaanzaga haangalii kwanza uso, anaangaliaga hapa kwa kifua. Baada ya kuangalia kifua, anaangalia sasa uso wake. Baada ya kuangalia uso wake, anateremka chini kidogo, anafika hapa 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 hivi. Alafu sasa anaangalia hiyo sehemu nyingine, mnaelewa, ya makalio. Alafu anateremka chini, anaangalia mguu. Yaani anaonyesha mwanaume yote hivyo. Ndio naona mwanaume kaanza kuangalia mwanamke, anamwangalia kuanzia juu, haangalii kuanzia chini, anaangalia kuanzia juu, akiteremka chini. Sasa Mungu anasema hawa wanawake, hizo bahari ambao wanaume wanaangalia kuanzia hapo, anasema angalia, wajibu waweke vizuri nguo zao, wasionyeshe hizi nini. Unajua wengine wamekula wameshiba jameni. Unajua kuna wanawake wengine wakitembea barabarani hivi, unafikiria ni trailer inapita hivi namna hii. Kwa hivyo ndio naambia hizo sehemu sehemu wasionyeshe watu. Maliza.
Inaendelea kusema, na waangushe shungi zao mpaka vifuani mwao.
Angalia, wanaambiwa katika vifua vyao wakivaa ile shungi yao. Yaani ile unaona mwanamke wa Kiislamu amefunga hapa, aiteremsha hapa kwa kifua. Akiteremsha hapa kwa kifua, wewe huwezi kuona elia hii. Hii ni mali ya watoto. Mali ya watoto, hapo ndio wanapata riziki yao wakiwa wadogo. Mungu anasema wasionyeshe hapa, wateremshe mpaka hapa. Hapo ni sehemu ya watoto. Kwa hivyo wewe hufai kuangalia, ile ni sehemu ya watoto. Wewe sijui unaangalia nini? Wewe unavaa kama ni kuangalia mke wako, ukae pale nyumbani, umwangalie sawa sawa. Unajua kule nyumbani mko free pale. Wewe na mke wako. Tena mke wako anavaa kuvaa mkiwa nyumbani huko, anaweza vaa vile anaweza taka kule nyumbani, lakini si akifanya tena vibaya. Lakini anavaa nguo mzuri, ndio bwana akija saa zingine asikia raha. Anaona mke wangu akiona ukitembea jikoni, ukilete chai, ukilete chakula. Unajua wanaume wanapenda haya maneno, wanapenda wanawake sana. Akimuona akirudi hivi, akirudi hivi anafurahi. Anaona ni mke wangu, hii ni kifaa kweli nilipewa na Mungu. Anafurahi. Sasa unaambiwa ile nini nguo yake ifike hapa, teremuka.
Inaendelea kusema, na wala wasionyeshe mapambo yao isipokuwa kwa waume zao.
Ndio Yaani wanawake wasionyeshe mapambo yao ila kwa waume zao. Lakini wewe ukivaa vibaya, ndio unaona ukipita barabarani watu wanakuambia ni aje? Anakuambia hivyo kwa sababu umevaa vibaya. Unavaa vibaya. Ndio unaona nchi za Ulaya huko mtu akivaa unasikia kunafanyika repi. Kwa sababu mtu amevaa vibaya. Umepita chochoro mbaya hivi ukakuta vijana. Vijana wakakuangalia sehemu, wakakuangalia wakaona hapana, huu hatuachi. Unasikia inakuwa kesi tena, kesi tena. Inakuwa ni shida. Lakini ukivaa vizuri hakuna mtu ambaye anaweza kuuliza. Kwa hivyo tukaambiwa wanawake wetu wavae, waache hapa kwa uso, uso inafaa kuwa wazi. Uso inafaa kuwa wazi. Hii uso ya hapa hivi inakuwa wazi, alafu huko chini wanavaa nguo inafika mpaka chini kabisa, alafu nyingine inafika hapa kwa viganja za mikono. Hiyo ni Qur'an. Hiyo ni Qur'an. Sasa twende kwa kitabu chako wa Kariuki ile ambayo naamini. Naye Biblia inasemaje kuhusiana na mambo ya wanawake? Inasema wanawake wavae vizuri ama wavae vibaya. Timotheo wa kwanza 2:8.
Kitabu ni cha Timotheo wa kwanza 2 mstari wake wa 8.
Nani? Nataka usikize, halafu nyinyi mnakuja hapa, chukua na kalamu na karatasi. Kile haya tunatoa, we nenda usome. Uone yule Muislamu alikuwa anaongea urongo ama alikuwa anaongea ukweli. Nenda usome. Na usiende kuuliza mchungaji, mchungaji atakupoteza. Ukienda kumuuliza kwambia wewe usiniletee maswali ya kishetani hapa. Sasa hiyo wewe nenda mwenyewe ujisomee mwenyewe. Ndio nasi Waislamu tunajisomeaga sisi wenyewe. Soma.
Inasema hivi, basi nataka wanaume wasalishe kila mahali,
Angalia kitabu chenyu kinasema wanaume ndio wamekubaliwa kuongoza ibada. Lakini sasa siku hizi nyinyi mnaongozwa na wanawake. Na kitabu yenu inasema nyinyi wanaume ndio wanafaa kuongoza nyinyi katika maombi, lakini nyinyi mmepatia wanawake nafasi. Twende.
huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano.
Ndio.
Na vivyo hivyo wanawake
Aha. Wanawake, sio ni Biblia sasa, eh?
wajipambe kwa mavazi ya kujistiri
Yaani wanawake mnaambiwa ndani ya Biblia muvae mavazi ya kujistiri,
pamoja na adabu nzuri
tena muwe na tabia mzuri
na moyo wa kiasi,
na moyo wa kiasi.
si kwa kusuka nywele
Tena mmekatazwa na Biblia mambo ya kusuka nywele. Nyinyi mnaweka nywele, mnasuka nywele, nani amewaambia? Biblia ndio hii inakataa.
wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani.
Wala kwa dhahabu na lulu. Unaona sasa? Nyinyi mmekatazwa.
Asa
Mnaambiwa mvae vizuri. Na yaani mjistiri.
bali
Kujistiri ni kuweka mwili wako. Sasa mimi nashangaaga. Mimi naonaga, mimi nakumbuka hata zamani wakati nilikuwa kijana mdogo. Wakati nilikuwa pande ile nyingine nilikuwa Mkristo. Nilikuwa naenda kuangalia sinema za Yesu. Ten Commandments tulikuwa tunaenda tunaonyeshwa sinema. Ukiangalia ile sinema tunaletewa ya Yesu na hawa watu wote, wanawake wote wamevaa Kiislamu. Wanaume wamevaa kanzu. Hata Yesu mwenyewe unaona kwa sinema amevalishwa kanzu. Ibrahimu amevalishwa kanzu. Kumbe mnajua ni ukweli lakini mnawacha. Hiyo ndio makosa. Ndio naona siku hizi watu wanavaa kitu kinaitwa mini. Mini skirt. Mini ina maneno mawili. Hiyo mini skirt ina maneno mawili. Inasema mini, angalia, cut palipokatwa. Si mnavaa mini skirt? Inasema mini, angalia, cut pahali kumekatwa. Ndio unaona akitembea hivi, unaona kuna cut. Kuna cut inawekwa hapa nyuma na cut nyingine inawekwa mbele. Sasa wewe imagine umeingia kwa matatu. Ile matatu kiti ni ya kuangaliana hivi. Kiti iko pande hii na pande hii. Alafu ule Njeria amekaa pande ile na wewe mwanaume umekaa pande hii. Na umekula ugali sawa sawa. Njeria amekaa hivi umeangaliana. Alafu amekaa chini hivi nguo imerudi mpaka huku. Huku Kariobangi, nguo imerudi mpaka Kariobangi. Hebu niangalie unaangalia nini? Hii ndio shida jameni.
sikiza anajibu.
Thika Road.
Thika Road, unasikia sasa? Unaangalia Thika Road. Sasa hiyo ni makosa. Hatutaki namna hiyo. Tunataka wanawake wavae vizuri. Ndio naona mwanamke wa Kiislamu ni ngumu sana kuona mwanamke wa Kiislamu akiambiwa barabarani, ni ngumu. Kwa sababu hata hujui hata na shape yake inakaa namna gani. Alafu nikimalizia na mwisho ndio nirudi kwa mwenyekiti, 14:34 wa Korinto wa kwanza.
14:34 kitabu ni cha Wakorinto wa kwanza, barua aliyoandika Paulo kuwapelekea Wakorinto. Wanawake na wanyamaze katika kanisa,
Wanawake Wanawake tena wamekatazwa kabisa.
kwa
Hakuna haja kuongea kanisani, wanawake wamekatazwa. Wameambiwaje?
maana hawana ruhusa ya kunena,
Kwa maana hawana ruhusa ya kunena kabisa.
bali watii kama inenavyo Torati nayo,
Kama kumbe Torati ya Musa ilikuwa imesema wanawake wanyamaze, wasiongee, wanaume ndio wawe viongozi. Maliza.
kama inenavyo Torati pia. Inaendelea kusema hivi, nao wakitaka kujifunza neno lolote wawaulize waume zao wenyewe nyumbani mwao,
Ndio. Unaambiwa wewe mwanamke ukitaka kujifunza kitu chochote, uende home, ukute bwana yako, mkae naye chini, umuulize kila kitu.
maana
Maana
ni aibu kwa mwanamke kunena katika kanisa.
hiyo ni Biblia, ni aibu. Lakini watu wafuati siku hizi. Watu wameleta story yao wakaacha maandiko. Maandiko ndio inasema ukweli, lakini watu siku hizi sijui dunia iko na tumeelekea wapi. Nafikiri mwenyekiti, nimemaliza swali langu.
Inaitwa gender equality.
Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Yes.
Kariuki, umeuliza swali umejibiwa vizuri, sawa?
Yes. Ndio.
Umeridhika? Una nyingine ya kuuliza?
Nimeridhika tu. Nilikuwa nataka nijibiwe. Ukiwa Muislamu lazima uoe wanawake wawili ama watatu.
Sio lazima pia.
Oh.
Kama huwezi, kama we ni tuktuk ama we ni pikipiki, utaoa moja tu, sio lazima.
Yeah. Yeah. Okay.
Uliza nyingine.
Sina ingine.
Una nyingine?
Eh.
Uko tayari kusilimu?
Hapana. Eh.
Haya, peana mic huko. Ndugu yangu, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe.
Yeah. Iwe nayo pia.
Mimi naitwa Ali na mimi ni Muislamu. Na wewe?
Naitwa Jackson.
Jackson.
Ndio.
Jackson, wewe ni Muislamu?
Hapana, mimi ni Mkristo.
Oh. Jackson, una swali ya kutuuliza sisi Waislamu?
Nina maswali manne nataka kuuliza.
Uliza moja baada ya nyingine.
Swali la kwanza, ningependa mnipatie tofauti kati ya synagogue na shrine. Synagogue na shrine, mnipe tofauti.
Hata hiyo shrine mimi sijawahi sikia.
Lakini wewe nimesikia leo umetuletea. Mimi najua sinagogi. Sawa ndugu yangu?
Sawa.
Unataka kujua tofauti ya shirai na sinagogi, sawa?
Sawa.
Oh.
Swali la pili,
Uliza ya pili.
unipe tofauti kati ya Waislamu na Waarabu.
Tofauti ya Waislamu na Waarabu. Usituongezee swali lingine.
Swali moja imebaki moja.
Subiri. Tutajibu hiyo mbili, alafu ya tatu utauliza. Tutasahau kujibu baadaye. Sawa ndugu yangu?
Sawa sawa.
Tofauti ya Waislamu na Waarabu, alafu tofauti ya sinagogi na shirai. Mimi sijawahi kusikia shirai, lakini sijui wenzangu kama wamesikia. Ustadh Kasim, karibu sana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na wale ndugu zetu katika ubinadamu wa Kristo, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi.
Iwe pamoja nawe pia.
Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Kaka umeuliza swali nzuri sana. Sinagogi limetajwa ndani ya Biblia. Sisi tulivyokuja hapa tumekatazwa na Qur'ani na Biblia pia imetukataza kuzungumza isipokuwa mambo ambayo yako ndani ya Biblia na ndani ya Qur'ani. Sinagogi imetajwa ndani ya Biblia, lakini shrine mimi sijaiona ndani ya Biblia, na nimeisoma hiyo Biblia kwa miaka 7 mpaka sasa hivi, 7 years naisoma hiyo Biblia. Sikia maana ya sinagogi ni nini? Mfungulie ukurasa 1282. Alafu pia nafikiria Kibaki alifanya elimu bure, mpatie asome mwenyewe.
Nayo.
Kibaki alitusaidia sana wakati alifanya primary education kuwa bure. Inasemaje?
Sinagogi msikiti wa Wayahudi.
Ni nini? Asante sana. Kumbe sinagogi ni kitu gani?
Msikiti.
Ukiona msikiti kwa jina la Kiyahudi inaitwa nini?
Sinagogi.
Na ukiona sinagogi kumbe jina lake lingine ni nini?
Msikiti.
Hapo tumeelewana eh?
Sawa.
Na yeye anaoingia msikitini ni dini gani?
Waislamu.
Na Yesu pia alikuwa anaingia ndani ya sinagogi ambayo ni msikiti. Kwa hivyo Yesu pia atakuwa ni nani?
Yesu si Muislamu.
Lakini wanaoingia msikitini ni Waislamu. Nishakuelewa, haina neno. Swali la pili. Swali lako nzuri sana, kati tofauti ya Waarabu na Waislamu na Uislamu, si ndio? Umeuliza hivyo eh?
Ndio.
Uislamu ni dini, Waarabu ni kabila na taifa basi. Na mtume tu alikuwa ni Mwarabu, ni hivyo. Ni kama kusema tofauti ya mimi ambao ni Muislamu na kabila langu. Mimi ni Muislamu ambaye nafuata Uislamu. Kwa hivyo pia Mwarabu ni Mwarabu ambaye kwamba anafuata Uislamu. Wala yeye Mwarabu hawezi akawa na utukufu wote wala ukubwa wote kwa sababu yeye ni Mwarabu, ati sisi wengine kwa sababu sisi ni Waafrika yeye akuwe uko juu sana. Hapana, Uislamu wewe ndivyo. Sikiza Uislamu unatuambia nini? Qur'ani sura 49 aya yake ya 13.
49:13, kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake na miongozo kwa mchao Mwenyezi Mungu. Inasema hivi:
Naam, ya ayuha nnasu inna khalaqnakum
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu.
Enyi watu,
Enyi watu, sikiza, Wajaluo, Wakikuyu, wa kabila zote ambazo unajua duniani mpaka wa Chinese, Qur'ani inawaongelesha inasema, enyi watu, kitu gani?
kwa hakika tumekuumbeni nyote kwa yule mwanamume mmoja Adamu na yule mwanamke mmoja Hawa,
Kwa nani? Aha. Wanadamu wote kuanzia dunia ianze mpaka saizi na wale wanaozidi kuzaliwa, tumetoka kwa mwana mmoja ambaye ni Adamu na mwanamke mmoja ambaye ni Hawa. Hawa ndio origin ya binadamu duniani. Twende.
na tumekufanyieni makabila mbalimbali
Kisha tukafanywa makabila mbalimbali, wakuta kuna Mjaluo, kuna Mkikuyu, kuna Mmasai, kuna Samburu. Hizi kabila mbalimbali tukafanyiwa na nini?
na mataifa mbalimbali
Kisha tukafanyiwa mataifa mbalimbali, kuna Kenya, kuna Uganda, kuna Somalia, kuna Saudi Arabia, kuna hivyo wote mataifa mbalimbali. Lengo ni nini?
ili
Ili nini?
juane tu.
Ili tujuane peke yake, si kwamba ati hawa na hapana.
Ili mtu akiongea, ukimsikia mtu anaongea Kikuyu ujue huyu kumbe ni Mkikuyu. Ukisikia mtu anapiga Kijaluo ujue kumbe huyu ni Mjaluo. Ukisikia mtu anaongea Kisomali ujue huyu ni Msomali, usije ukachanganyikiwa. Sio nini peke yake.
Ili mjuane tu, sio mkejeliane.
Tunakatazwa kukejeliana, hata kama mtu lugha yake anaongea kama wale wako South Africa. Kuna watu South Africa wanaongea, wale wanaongea hivyo, unajua eh? Haufai kumdharau. Uislamu unasema usidharau kabila ya mtu wala taifa la mtu, kwa sababu si wewe ndio ulimweka taifa hiyo, wala si wewe ndio umemuumba kwenye taifa hiyo. Maliza.
Inaendelea kusema, hakika aheshimuaye sana mbele ya Mwenyezi Mungu miongoni mwenu
Asante. Hakika yule mwenye heshima, yule mwenye daraja, yule mwenye utukufu miongoni mwa wanadamu wote ni nani?
ni yule amchaye Mwenyezi Mungu zaidi katika nyinyi.
Ni yule ambaye anamwogopa Mwenyezi Mungu zaidi. Basi huyo ndo tunampatia nafasi, sio mwenye mali nyingi, sio mwenye rangi nzuri, sio mwenye sura nzuri, wala sio mwenye amemiliki thamani wala mambo ya dunia. Hapana, ni mcha Mungu. Hata kama huyu mcha Mungu ametoka ni Mmasai, yeye ndio anaheshima na tunamheshimu. Ndio maana katika Uislamu kuna jambo moja ambaye hautakuta kwa dini yote duniani. Waislamu wakiwa pale msikitini, kwa mfano siku ya Ijumaa ambayo watu wanakuwa ni wengi, hata awe ni president wa Saudi Arabia amekuja Kenya, akakuta Waislamu wamejaa msikitini wote wanaswali, alafu wamekosa nafasi ndani ya msikiti, hawezi ikasemekana president amekuja mtu atolewe. Makosa, haiwezekani. Hata kama ni maskini anaswali ndani, yule president atatolewa pale kwa viatu aswali chini, kwa sababu mbele ya Mungu sisi sote tuko sawasawa. Yule mwenye heshima ni mtu tu ambaye anamwogopa Mungu peke yake.
Qalat al-a'rabu amanna.
Unakaa pale mbele ya safu ya kwanza, pale mbele pale jamia, huwa tunaswali na wakubwa wale kwenye serikali. Unaswali na kina Duale, unaswali na kina Farah Maalim, mko safu moja hivi, wala hakuna chochote. Unaswali na yeye, unatoa salamu, unamwona huyu yule kiongozi mko naye hapo chini wote, tena hakuna ati yule ni period, ni first class, kwa hivyo apatiwe first period, apatiwe kiti ya mbele, aheshimiwe. Hakuna kitu kama hiyo. Alafu piga hao Waarabu wenyewe walikuwa na mambo gani?
Inasema hivi, walisema Waarabu,
Walisema Waarabu baada ya kwamba mtume alikuwa ni wao na Qur'ani ilishuka kwa lugha yao, walisema kitu gani?
walimwambia Mtume, sisi tumeamini.
Akasema sisi tuko na imani sana, sisi tumeamini. Wale Waarabu walikuwa wanasema hivyo. Mungu aliwaambia nini?
Mungu akamwambia, sema ewe Mtume,
Mungu akamwambia sema mtume kuwaambia Waarabu nini?
uambie hamjaamini kweli kweli bado.
Nyinyi bado hamjaamini, bali nini?
Inaendelea kusema, lakini semeni tumesilimu,
Mmesilimu. Kwa sababu imani ni kitu gani? Mali twende aya 14.
maana imani haijaingia vyema mioyoni mwenu.
Maana imani haijaingia bado. Na imani ni kitu gani? Twende aya inafuatia.
Hiyo inasema wenye kuamini kweli kweli
Wale wenye imani ya kweli kweli ni kina nani
ni wale wanaomwamini Mwenyezi Mungu kweli na mtume wake, kisha wakawa sio wenye shaka kwa muamini Mwenyezi Mungu.
na nani? Basi hiyo ndio imani. Kisha wakawa hawana shaka wala hawana wasiwasi wowote. Hao ndio wenye imani.
Hao
Awe ni Masai, awe ni nani, awe ni kabila yoyote ambayo unajua duniani, hata kama ni Mturkana, bora anamheshimu Mungu, anamwabudu Mungu kisawasawa kuliko watu wengine, huyo ndio tunampa heshima. Maliza hao
inaendelea kusema hao ndio wenye kuamini kweli kweli.
na ndio
Mchuzi wake anasema hivi, kuna watu wengi huwa wanafanya na wanadhania kuwa Uarabu ndio Uislamu, bali sivyo.
nini kuwa Uarabu ndio Uislamu, bali sivyo kabisa
Uarabu ni kabila tu na Uislamu ni dini ya watu wote.
nini wewe lakini
Hapa
hapa nini
wanatajwa Waislamu wa kweli kweli.
wanatajwa Waislamu wa kweli kweli na nani?
Basi tuwe hivyo.
Mpe mic. Nakwambia Qur'ani wewe imekujibu, ni kama ulikuwa unajulikana utauliza hiyo swali. Nafikiri umenifahamu na umeelewa.
Umeelewa?
Sasa hawa ni Waarabu ulikuwa unauliza, na kuongezea ingine, kando na Waarabu kuna Waislamu. Waislamu ni kabila yote anaweza kawa Muislamu, lakini huyu Muislamu sio Uislamu. Kunao Uislamu dini na kunao Muislamu ambaye ni mfuasi wa dini ya Uislamu, kama vile kuna Mkristo na kuna Ukristo. Tunajua Ukristo unakataza pombe, lakini si Wakristo wengine wanalewa.
Umeelewa?
Sasa Uislamu pia kuna mambo inakataza, lakini Waislamu wanafanya. Haimaanishi Uislamu umeamrisha. Kwa hivyo utofautishe kati ya Waislamu na Uislamu na kati ya Wakristo na Ukristo, si ndio?
Ndio.
Haya, swali lingine ya mwisho ilikuwa ni gani?
Swali la mwisho,
Ali ananijua mimi mwenyewe. Twende. Tunajuana na mzee wangu.
Ukiangalia kwenye Quran, Mtume Muhammad
Ehe. Sallallahu alaihi wasallam. Ehe.
ametajwa mara 4. Yesu Kristo ametajwa mara 25.
Wewe unasoma Qur'ani kumbe.
Kwa nini?
Wewe yaani umeniingiza kwenye mada yangu kabisa.
Na amesahau Musa katajwa mara 144.
Ehe. Yesu unajua shida yake ni Kristo hapa. Unajua Wakristo wewe hawaangaliangi manabii wengine.
Oh.
Ukifika tu hapa kwa Yesu ndo kila kitu. Hata mama akiwa anatembea kwenye jikoni akiangusha glasi anasema oh Jesus. Hawezi ukamsikia mama amegonga mguu akasema oh Moses. Hawezi. Wote ni manabii. Lakini utasikia tu oh Jesus, oh Bwana Yesu, oh hii mambo ndio hivyo. Qur'ani imemtaja Bwana Yesu zaidi na ikamwelezea zaidi, na hakuna kitabu ambayo kwamba imempatia heshima Yesu kuliko Qur'ani duniani, na hakuna mtu duniani anayemjua Bwana Yesu vizuri kuliko Muislamu aliyesoma Qur'ani. Qur'ani, wacha mama yake Yesu, imetuelezea mpaka babu yake Yesu alikuwa anaitwa nani. Qur'ani haikumtaja mama yake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wala wake zake hata mmoja hakutajwa, lakini Qur'ani kwa heshima inayompatia Bwana Yesu imemtaja Mariamu kwa jina lake, na mama yake Muhammad hajatajwa kwa jina wala mke wake hajatajwa kwa jina, lakini na hakuna mwanamke yoyote aliyetajwa kwa jina ndani ya Qur'an, kwa sababu Qur'an huwa si storybook, na Qur'an ikielezea story yote hujua hiyo historia iko na umuhimu sana ambao wanadamu wanafaa kuijua. Ndio unakuta Qur'an ikamuelezea Mariamu, haikumuelezea tu kwa aya, hapana. Qur'an imempatia Mariamu sura nzima ikaitwa Suratul Maryam, the chapter of Mary. Hiyo inaelezea Yesu alizaliwa vipi, aliongea vipi, miujiza gani alifanya. Tukisimama kusema sisi ndio wafuasi wa Yesu na tunampenda Yesu, we are talking about vitu ambavyo kwamba tuko na evidence, si tunaropoka peke yake. Sasa hii Yesu alivyoelezewa na kupambwa na kupewa sifa yake, Qur'ani sura 21 aya yake ni 91
21:91 Al-Karim inasema Suratul Anbiya inasema kisichokuwa na shaka ndani yake ni uongozi kwa wamchao Mwenyezi Mungu na ni kiboko kwa wampingao.
kabisa. Ehe. Yaani Qur'ani imetuelezea Yesu alizaliwa kimiujiza, hakuzaliwa na baba, alizaliwa na mama peke yake. Sio mama ambayo kwamba alikuwa ashaolewa, hapana, alikuwa ni Bikira Maria. Huyu mama alikuwa na heshima na utukufu na alikuwa analelewa nyumbani mwa Zakaria, nabii wa Mwenyezi Mungu. Akawa amekuwa makuzi mazuri na akakuwa vizuri. Miujiza ambayo Bwana Yesu alikuwa anafanya, alifufua, aliponya wenye babalanga, alikuwa anaponya na alikuwa anafufua baadhi hata waliokufa. Yeye alikuwa anafanya miujiza haya ambayo hakuna nabii wengine waliokuwa wanafanya baada yake. Tukaelezewa ndani ya Qur'ani kuwa hakuwa anafanya kwa uwezo wake, bali ni uwezo kwa Mungu yule aliyempeleka. Twende vitu nini?
Inasema hivi, namtaje yule mwanamke
Sikiza, Qur'ani inasema mtaje yule mwanamke ambaye ni Mariamu. Twende
aliyejihifadhi na kujilinda nafsi yake,
tena, Qur'ani inasema alijihifadhi na alijilinda nafsi yake. Twende vitu.
na tukampulizia roho yetu na tukamfanya yeye na mwanawe kuwa miujiza
Sasa kwa nini Yesu atajwa sana ndani ya Qur'ani? Qur'ani inasema Yesu na mama yake wamefanywa wawe ni miujiza. Miujiza kwa kina nani?
ya kudra ya Mwenyezi Mungu kwa walimwengu.
Alikuwa ni miujiza wa kudra ya Mwenyezi Mungu kwa walimwengu, ili ujue Mungu ako na uwezo mkubwa. Alimuumba Adamu kutoka kwa udongo bila baba bila mama, akamuumba Hawa kutoka kwa mwanaume bila mwanamke, akatoa mbavu na akamuumba mwanadamu. Akamuumba Yesu kutoka kwa mwanamke bila mwanaume, akaniumba mimi na wewe kutoka kwa baba na mama. Ili ujue uwezo wa Mungu ni unafaa ufikirie, huyu Mungu aliyeumba hivi vyote anaweza akanifufua baada ya mimi kufa na akanihesabu? Na huyu Mungu anataka mimi nikuwe dini gani na nifuate maamrisho gani? Mpe mic.
Anayo.
Tumeelewana ama nimeenda mbio?
Tumeelewana
Vizuri kabisa.
vizuri, lakini kuna shaka mahali fulani hapa.
Tutoe hiyo shaka, tumrudishe Arsenali,
Hujaelezea Mtume Muhammad vizuri. Umeguza Yesu peke yake.
kwa sababu Yesu ndo amezungumzwa sana.
Amezungumzwa sana. Na Mtume Muhammad hujamguza.
Unataka nimguze Mtume Muhammad?
Mguze Mtume Muhammad na ueleze kama Mtume Muhammad amewahi fanya miujiza yote.
Da.
Sababu Yesu alifanya miujiza. Mtume Muhammad kama alifanya miujiza, utueleze na ututhibitishie kwa Qur'an ama kwa Biblia.
Hiyo ni rahisi sana, mimi nitakuthibitishia. Ni kazi ndogo na rahisi sana. Lakini sasa hiyo mimi nimejibu maswali mawili hapa, wazee wananiangalia, wao wanafikiria mchezo. Sasa mpaka nipewe ruhusa. Wakinipea tu ruhusa mimi nakuthibitishia tena. Wacha Qur'ani nitakuthibitishia tena kwa Biblia pia. Vipi nijibu ama lazima wengine pia wajibu bana?
Ustadh Kasim, mashallah, umemjibu ndugu yetu vizuri mpaka akaridhika.
Naam. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.